Baraza la Magavana limeonya kwamba kuna njama ya kuhujumu mfumo wa ugatuzi. Wanachama wa baraza hilo wakiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru walilalamikia kwamba shilingi bilioni 391 zilizotengewa ugatuzi kwenye mpango wa serikali wa mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025 hazitoshi, wakisema kiwango hicho kinafaa kuwa shilingi bilioni 450 ili kufanikisha utendakazi kupitia ugatuzi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Magavana walikuwa mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu fedha na bajeti, ambapo walilalamikia kile wanachotaja kama njama ya serikali kuu ya kusitisha shughuli za ugatuzi.
I always enjoy interacting with you and I've always.
Wakiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru, magavana hao walipinga vikali pendekezo kutoka kwa tume ya utoaji fedha kwa ugatuzi CRA la kutenga shilingi bilioni 391 za ugatuzi katika mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025. Badala yake, magavana wanataka kiwango hicho kuwa bilioni 450 kulingana na mahitaji yaliyoko.
In another 5 years, we probably will find ourselves without counties, and we are really, really struggling.
The projected allocation to counties for the financial year 2024-2025 has been revised downwards.
Aidha, baraza la magavana limesema kutengwa kwa shilingi bilioni 391 kwa matumizi ya kaunti ni chini ya asilimia 15 ya sheria ya ugawaji mapato, kwani kiwango hicho kinaashiria asilimia 13.
That is not enough even for salary increment, leave alone the other expenditures we've talked about.
Na sasa magavana wanataka bunge la seneti kuwajibika na kutetea ugatuzi ambao uko hatarini.
In fact, for us, we were very surprised last time when for the first time the Senate did not defend increased allocations to counties.
Counties cannot perform those functions unless the Senate does its part in its budget policy statement.
We're giving you money and more money for that matter. But what are you doing about the pending bills? That animal is sickening to where it is.
We are very sympathetic to devolution. And we are here by law to protect devolution. That is our role. That is our mandate. We are not shy about it.
Malalamishi yaliyosemwa mbele ya kamati ya bunge la seneti hii leo ni sambamba na yale yaliyoelekezwa kwa serikali kuu kwenye mkutano maalum kati ya baraza la magavana na serikali kuu mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Seth Olale, runinga ya Citizen, majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.